Mtazamaji na mfuatiliaji wa Julius Mix, karibu tena katika wakati mwingine tunapoendelea kuvichambua vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa sasa tukajikita zaidi katika mambo ambayo yamejitokeza hivi leo kupitia kwa Putin kule nchini Urusi, ambapo Putin amesikika akizungumza juu ya nchi yake kujilinda kutokana na maadui mbalimbali ambao wamekuwa wakitishia amani ya nchi yake. Baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ambayo yametengenezwa nchini Marekani pamoja na nchini Uingereza, Putin amekuja na kucharuka na kusema kwamba atazipiga nchi hizo ambazo zimeonekana kuleta tishio katika nchi yake, hasa hapo walipompa ruhusa na msaada wa Marekani pamoja na Uingereza kuvamia nchi, kuishambulia nchi yake kwa kutumia makombora ya masafa marefu, huku Marekani ikitoa kombora aina ya ATACMS, kombora ambalo lina kasi kubwa sana, lina uwezo wa kulenga shabaha hadi umbali wa kilomita 300 sawa na maili 186. Kombora hili limeonekana kuwa tishio kwa sababu lina uwezo wa kufika sehemu yoyote kule Urusi likitokea nchini Ukraine. Na kombora jingine ambalo makombora mengine ambayo yametumika pia ni yale ya Uingereza. Makombora ambayo ni aina ya Storm Shadow. Storm Shadow pia ni aina ya kombora pia lenye kasi na lenye kuweza kulenga shabaha katika umbali wa kilomita 250 sawa na maili 155. Ukraine kuamua kufanya hivyo, Putin ametangaza kutumia kombora lake jipya lenye uwezo wa kukimbia zaidi mara 10 zaidi ya sauti. Kombora hilo aina ya ni kombora ambalo Urusi inatarajia kulitumia katika kushambulia nchi ya Marekani pamoja na Uingereza. Amesema kwamba kombora hilo lina uwezo wa kufika nchi yoyote barani Ulaya na halizuiliki na lina uwezo wa kulenga shabaha sawasawa, na akadai kwamba lazima wafanye hivyo ili kuilinda nchi yake na kuondoa hali ya wasiwasi juu ya mataifa ambayo yapo tayari kuichokoza nchi ya Urusi. Putin ameendelea kusema kwamba atalenga vituo vya kijeshi vya nchi hizo katika maeneo mbalimbali ili kwamba azidi kuweka nchi yake katika hali ya usalama ili kuondoa vitisho ambavyo vinaweza kuletwa na adui yeyote katika dunia. Hii ni Julius Mix kama kawaida. Twende moja. Huko ukilike, kushare na kucomment ili tuwe pamoja kila wakati.